Tumepata nafasi ya kuona kwamba kuna tukio kubwa kabisa linakwenda kufanyika hivi karibuni tarehe 28, na kiukweli ni tukio ambalo tunaweza tukasema tunakwenda kuweka historia.
Ndio. Ndio. Amen.
Halijawahi kutokea, tunakwenda kuweka historia pale maeneo ya Ubungo Plaza. Labda kwa upande wako ulipopata hayo maono, yani ulipataje kuwaza kwamba unatamani ufanye tukio kama hilo, na tunajua kwamba litakuwa linagharimu maandalizi na nini, litakuwa linagharimu kiasi cha pesa. Labda kwa nini uliwaza direct kuombea serikali ama kuombea taifa? Kwa nini hukuwaza kuplani tukio jingine lolote lile, hata maombi na vitu vingine kama hivyo?
Okay, jambo la kwanza, taifa Tanzania ni kipaumbele changu kwa miaka mingi kwa sababu ni nchi yangu, ni mama yangu amenizaa na nina kila sababu ya kujisifia kuwa Mtanzania. Lakini jambo la pili, kwa nini kuombea taifa ni kwamba kumekuwa na unabii nyingi tunatoa ya kwamba kutakuwa na ABCD, na watu wengi wamekuwa wanatuambia kwamba okay, hawa manabii ni kama waganga wa kienyeji kwa sababu wanatabiri mabaya lakini hawayazuii ili yatokee. So tukasema tusiishie tu kutoa unabii kwamba nimeona 1 2 3, nimeona sijui changamoto kwenye siku ya uchaguzi, na badala yake tutaitisha sasa maombi ya pamoja kuombea taifa la Tanzania, kwa sababu tukiomba kanisani watu hatuoni wakati tunaomba, yakitokea mabaya wanasema kwamba wanatoa nabii, wanaombea mabaya yatokee. So tukikutanika pamoja, Mungu akaona ya kwamba tume break tofauti zetu, tukuwa na roho ya umoja, ninaamini kuna kitu kizuri sana kinakuja mwaka huu wa uchaguzi. Asante sana.
Okay, pia tumepata nafasi ya kuona ni jinsi gani kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana kwa dunia hii ya sasa hivi, vijana pamoja na watu wote kutamani kufuatilia mambo ya siasa, kutaka kujua na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumeona pia baadhi ya waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili pamoja na watumishi wa Mungu wakubwa wamehudhuria mikutano hiyo ambayo tunaisema kwamba ni mikutano ambayo inahusiana na masuala ya siasa. Ila wamepokelewa tofauti sana. Wameonekana kama ni watu wa kidunia na wengine wanachukuliwa kama hawajaokoka ile kisawasawa.
Ndio. Okay, niseme kwamba ukiona mtumishi wa Mungu ameweka kipaumbele sana kwa habari ya taifa, siasa na kila kitu, huyu ameokoka vizuri, kwa sababu mfano leo tukiwa na serikali ambayo itaamua kusema kwamba ndani ya masaa 72 makanisa yote yafungwe, nani atafungua kanisa? Hakuna. So system ya serikali ina affect makanisa, familia, pesa na kila kitu. Serikali ikiamua kubana wafanyabiashara, mnafahamu impact ya kiongozi tu mmoja wa nchi alipoingia, kuna atmosphere ilibadilika kabisa kwa wafanyabiashara. Au akisema kwamba hatutaki wageni Tanzania, wazungu wote watafukuzwa, maduka yatafungwa. Kwa unagundua kwamba kila mmoja kwa namna moja au nyingine unahusiana na serikali zaidi 100%. Usipoombea serikali, kuombea biashara yako, you are making a big mistake. Kwa nadhani kuombea serikali na taifa ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Ndio.
Nina swali tofauti kidogo na kuhusiana na eventi.
Sawa.
Natamani sana niweze kufahamu, kumekuwa kuna matukio mengi sana ya watumishi wa Mungu. Unakuta kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wengine vitu vyao vinavuja kwenye social media, lakini pia kuna waimbaji wengine watumishi wa Mungu mambo yao mbalimbali ya siri yanavuja kwenye social media, au unakuta vitu vina trend ambavyo sio vizuri. Na tunaona pia kuna baadhi ya watumishi wa Mungu pia wanatumia hiyo hiyo fimbo kuwachapa wale ambao mambo yameenda kwenye social media na kuvuja zaidi. Labda kwa upande wako unazungumziaje mtumishi wa Mungu mambo yake labda ya private ama siri ambazo hazijulikani na watu wengi zikaenda kwenye social media zikavuja?
Okay, nadhani hilo jambo linakwenda mbali sana kwenye maisha binafsi ya mtumishi, maadili binafsi ya mtumishi. Kuitwa ni jambo la kwanza, lakini maadili ya utumishi ni jambo la pili. Namba tatu, shule ya training aliyoipata mtumishi before hajatokeza mahali pawazi inamata sana. So niseme kwamba changamoto kubwa ya matukio, stories, scandals za watumishi wa Mungu hazijaanza leo, zimeanza siku nyingi sana. Kwa hiyo kuweza kusema kwa habari ya kitu kama hicho, labda tungeshauri au kufanyaje, nadhani hizi bodi za mitume na manabii, bodi za CPCT wanaweza kutengeneza mfumo mzuri ambao wakawa wanatukusanya watumishi kila wakati kufundishwa, kwa sababu mtumishi na kanisa anafundisha miaka 7 consecutive bila yeye kulishwa neno. Hiyo ni hatari sana. Lakini pia pawe na chombo ambacho kiwe kinaandaa mchakato wa kudeliver watumishi wa Mungu. Wengine wana mapepo kabisa. Mtumishi anaweza akawa ameitwa lakini ana pepo la zinaa, lakini hana mtu wa kumsaidia, hana baba wa kiroho, hana kiongozi. So ni vitu ambavyo vinawakuta, lakini mimi binafsi sitetei udhaifu wa mtu, kwa sababu Mungu anapokutuma hukukamilisha kwanza ndipo anakutuma, ila anapokuita atakuita ukiwa na udhaifu.
Ili aukamilishe. Kama umetumwa na Mungu lakini bado tunaona udhaifu wa uzinzi, udhaifu wa kitu fulani, kuna changamoto hapo, na lazima waliopewa neema ya kukemea vitu kama hivyo wasiogope, maana bila hivyo tabia hizo hazitaisha.
Okay, mwezi mmoja ama niseme wiki kadhaa nyuma zilizopita kuna msanii mmoja wa nyimbo za Injili alichoma gari.
Sawa.
Kutokana na stories mbalimbali ambazo ziliendelea, zilishapita, lakini mimi natamani kwa upande wako hili swala unalizungumziaje? Tukupata muda wa kuzungumza na wewe kuhusiana na hili swala, na kama tunavyojua story ya ile gari alipata wapi? Na wewe pia ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, unaweza ukatoa zawadi kwa vijana wako mbalimbali. Haya mambo yanaendaje? Kwa sababu watu wanatazama kama mtumishi wa Mungu akimpa mtu zawadi, unaambiwa ndugu yangu nyota yako ishachukuliwa tayari. Labda hilo kitu unazungumziaje?
Okay. Labda niseme kwamba pande zote mbili, cha kwanza sitaingilia sana privacy ya mtu na mangapi amempata ndugu Gozbert. Sawa, hatujui mangapi amempata baada ya kupata hilo gari, lakini kwa ufahamu mdogo wa kiroho nilionao, hata kama mtu ni mchawi amenipa gari, mtu ni Freemason amenipa gari, ninadhani lile gari Mercedes Benz kiwanda chake kiko nchi gani? Ni wapi?
Japan.
German, eh? Ni German. Sasa ninaamini hilo gari lilitengenezwa nchi ya wapi? Ya Ujerumani. Hakutengeneza mtumishi GeorDavie, ila lilitengenezwa wapi? German. Na kama German walitengeneza Mercedes Benz kaingia Tanzania Mercedes Benz 1000, bila shaka hazikuwa na spirit. Sasa kama palifanyika impartation ya spirit kwenye gari na kuna somo linaitwa deliverance, alipaswa kufanya deliverance kwenye ile gari. Angeletea mimi pia ningefanya deliverance.